Poa. Mimi ndo naenda hivi niende kazi.
Hautatumia kinywaji hapo.
Kulikuwa soda hapa.
Soda hapo.
Soda. Soda eh.
Yaani unajua jua kali.
Eh, inabidi uende umepoza koo.
Poa. Ni tabu.
Ndio, ndio.
Mimi nimeitwa na yule mfanyabiashara yule mwenye tunaongea naye.
Ndio.
Lakini msije mkasahau maagizo yangu.
Hakuna shida.
Kwa mida basi.
Ema amepiga. Akirudi hapa, jua ule mkanga sio kitu.
Haki ya Mungu.
Nakwambia huu ni lazima.
Ndio.
Yaani uko anapoenda huko huko Yeye huko huko arudi.
huko huko kichaa kabisa. Arudi mwana.
Eh. Wewe cha muhimu hapa kwanza sisi tushakuchukua hela. Tumwangalizia kilala huko. Tunaanza kazi.
Okay.
Au sio? Okay. Tunagawana mimi kochi yangu kukaa ile wewe yako ile au sio?
Mimi nakaa kwanza. Yeah. Da. Yaani hapa nimetupia pamba na ng'aa. Kufiti kalifiti kama mbwa wa fani.
Nakuona.
Mwanangu. Hizo ndizi unaanza kula kabla hatujagawana.
Kwani tunachangia?
Mwanangu, hizo ndizi ni za kwetu sisi wote. Sasa iweje unaanza kula ndizi kabla
lakini mwanangu, lakini unajua kama kuna kitu ambacho kinanichanganya sana.
Kitu gani?
Ya, mwanangu. Kuna yani sijui kama ni nini.
Nini hicho?
Kumiliki mamilioni mwanangu. Ewa sio issue ndogo. Mimi nachanganyikiwa na kitu kimoja. Tumeshalewa.
Ndio.
Tumeshakunywa. Bumisaada kidogo kidogo kupanda, lakini naenda kuangalia hela. Nakuta hela yani hazitikisiki.
Sio wewe tu. Mimi mwenyewe nilipiga bia, nikapiga sijui chupa makreti mwanangu kuja kuangalia pesa. Yaani bado nimetoa sijui kama ni 100,000.
Eh bwana. Yaani lakini kuna kingine kitu mwanangu, unajua? Ule jamaa yaani mimi namwombea Mungu kwa sababu hivi ana siku mbili afikia hapa, sawa? Yaani namwombea Mungu huko huko kimkute huko huko na kifo kimkute huko na afe kabisa. Yaani natamani hata akae mwaka kama ni kifo kimkute huko huko hivi.
Hapana mwaka. Hadi Israeli atakavyokuja. Au yako huko tu.
Sasa na watu wa vile kukaa yani wanakaa wakufa. Maana kuna watu wengine Mungu anaangalia mili gani ndio kuikaa na hela, sio watu kama na wale.
Sisi ndo tuna, yani sisi ndo tuna haki ya kumiliki pesa. Sio wengine vichaa tu. Hey, ona siku ile. Hey, mimi nina maduka. Nyumba yangu hii.
Unajua pale mimi ndo nipo shangaga sana.
Karibu. We, toka.
Huyu sio kumpiga kiatu changu, ananiharibia kiatu changu wewe vipi?
Nipe hela zangu, nipe hela zangu. Nipe hela zangu. Nipe hela zangu. Nipe hela zangu. Nipe hela zangu.
Eh bwana.
Nipe hela zangu.
Nipe hela zangu. Toka kule kwanza, toka, sogea kule. Sogea kule.
Wewe
Nipe hela zangu.
Wewe
Nipe hela zangu.
Toka, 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 toka. Subiri, subiri, subiri. Ndakupa subiri. Chukua ndizi. Chukua ndizi, sawa? Chukua ndizi. Chukua ndizi. Chukua ndizi.
Niko mtamu.
Nenda, nenda. Nenda.
Nenda.
Nenda. Nenda. Yai.
Nakaa kesho.
Nenda ya kesho utakupa nenda. Nenda.
Eh bwana.
Nenda, nenda.
Wende, nenda.
Tunakupatia la kesho.
Kesho eh? Uje kesho.
Wende, wende.
Ona manywele. Toka. Eh,
Wende, wende tutu. Wende tutu, tutu. Tutu wende.
Uko makali.
Nakaa kuchukua ingine moja.
Eh, ingine moja kesho tutu eh. Tutu wende tutu.
Eh bwana we. Anakula na maganda. Mwanangu. Eh, unataka utapika nini? Si ulikuwa unasema eti ulijifunza manani wewe? Dokta, kuwa dokta. Umesha kuwa dokta wewe.
Sasa amesema anakuja kesho, eh? Mwandalie ndizi zingine. Huyo kaenda. We, njoo eh bwana, njoo twende bwana. Muda unaenda huku. Oyo.
Shebe. Oh! Na unapenda kukaa chumbani sana unajua.
Mwanangu, acha ni enjoy mwanangu. Da. Najinyosha kidogo. Ah. Ah. Penda kula ndizi wewe.
Nitakosa kula.
Ah, basi.
Eh, huu ndio muda wa kuenjoy.
Ah, una enjoy. Unaiga. Unaiga.
Sasa unajua kitu kingine mwanangu?
Ndio.
Sisi tushamaliza kila kitu. Sawa.
Ndio.
Ila yako unayo na mimi langu ninayo. Na mimi sina sehemu eti nitaenda sehemu fulani nikajenge hivi, mimi nitakaa hapa hapa.
Tutakaa hapa hapa. Kwani utaenda wapi? Tutakaa hapa si wote.
Hapa hapa. Cha umuhimu hapa cha kufanya. Unajua mimi nataka niende kwanza kule. Kuna kadaka moja hivi nimekaambia tukutane sehemu fulani. Unaona huu ndio muda sasa kula hela.
Umepata mchumba? Ah. Wewe kiboko ndio maana nakuamini sana.
Acha mimi kiboko bana.
Da.
Acha nikose mchumba kazi gani?
Imeshika ile dawa.
Wewe una hofu? Eh? Sawa. Una hofu? Hamna. Sasa mimi nakwambia achana hii mambo yote yashamalizika. Kwa hiyo mimi hapa hivi nataka janda zangu, muda zangu kuna kadaka moja kamenipigia simu ndio naona nishavaa kila kitu hapa. Nilikuwa tengeneza tengeneza vitu hapa niende kwanza. Na kwenda. Ya. Nataka enda kule. Wao uende.
Ngoja nibadilishe nguo.
Ah. Basi waiwai kwa sababu mimi nilikuwa tengeneza mazingira hapa.
Yeah.
Ai, nilikuwa tengeneza tengeneza mazingira hii flat.
Vitu gani? Imeharibika hiyo?
Hai, iko sawa. Tunatoka ile siku ule jamaa, yaani nilikuwa na vitu ambavyo yeye ni mtu wa kumiliki flat kama na hii.
Wewe polini ulikuwa nayo?
Acha. Yaani maisha ndio alikuwa anatutenga tu polini nini jamani? Wewe acha. Eh. Hata nayo hata maisha kukopi mwanangu.
Au
basi wahi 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 basi mimi nakushukuru. Usichukue muda mwanangu. Eh, unajua mimi hapa sichukui muda.
Kanaruka. Kanaruka.
Fresh. Ah, fresh. Mnaangalia sisi. Taratibu acha kwanza bana.
Nipe zangu, nipe zangu.
Unahitaji hela?
Nipe zangu. Nipe zangu.
Unahitaji hela? Haya basi simama kwanza, simama.
Nipe zangu.
Nikwambie. Unaona hawa? Unaona hawa? Hao ndio wana hela yako.
Inafanya nini?
Taratibu tufike nyumbani bana.
Ah ah. Hizi ni maji. Wewe yani hivi ni vya watoto wa kike. Nasikia. Ah. We, ngoja kwanza nirudie kidogo.
Mwache, mwache, achana naye.
Ah, nataka nitumie mate kidogo.
Acha akufe pole pole.
Pole pole.
Eh, mwache akufe tu pole pole.
Na wewe usana tabia hiyo.
Acha, yaani hiyo ni sawa. Mwache tu atakufa pole pole.
Ngoja kwanza. Bye. Niachane naye.
Mwache tu afe pole pole.
Karibu.
Sasa hizi kaka.
Salama ni kwema?
Sikai kaka. Nilikuwa naomba msaada wako kaka, nisaidie japo kazi.
Nikusaidie kazi?
Ndio kaka.
Sasa ndo unalia?
Kaka, please. Na shida kaka.
Shida gani? Simama.
Nadaiwa hela za watu kaka.
Umepoteza hela za watu kama shilingi ngapi?
Nadaiwa 10,000 ya watu kaka, nisaidie kazi, nitafanya hata mwezi unilipe hiyo hela.
10,000 tu ndio inasababisha hadi unalia?
Sina kakaangu, ndo nitafanya kazi hata mwezi mzima tu nilipe hiyo hela.
Poa, usijali, lakini kwa kuhusu kazi hapa mna.
Kakaangu usifanye hivyo.
Ah, nitakusaidia. Mimi nitakusaidia. Lakini kazi haipo. Nitakusaidia. Ila nitakusaidia. Hii 20,000 uchukue 10,000 ukalipe deni na hiyo nyingine itakusaidia kwa
Zote za kwangu.
Za kwako.
Asante kaka.
Kwa usijali. Maisha ni kusaidiana. Kwa usijali.
Asante kaka.
Karibu tena.
Asante.
David. David. Nini kimekukumba? Wewe si ndio yule kijana ambaye ulinisaidia? David. Pigana tena baba. Lakini nini kimekukumba David? Ndio ambaye kijana ambaye David. David.
Sio kuna yangu mandazi bure.
Hayo maandazi mimi nitakununulia. Maandazi nitakununulia.
Sio kuna yangu mandazi.
Maandazi nitakupa mimi. Tutaenda kule tukachukue maandazi.
Kweli? Unanipa?
Nakupa maandazi.
Simama twende kule tukachukue mandazi.
Uko wapi?
Yapo kule. Twende.
Yangu mandazi ni
Si unataka mandazi mengi mengi? Twende tukachukue. Twende nikakununulie.
Twende. Iko wapi?
Yapo kule, nitakununulia mengi hivi.
Iko mingi?
Eh, nitakununulia. Lakini twende ukachukue kule. Simama twende, simama. Simama twende. Twende, twende. Twende, twende. Yaani wewe usijali, beseni la mandazi utalipwa hapo kabisa. Ni wewe kula mandazi. Unapenda mandazi? Ehe, mandazi unapenda? Tuingie hapa.
Baba, naomba uniokoe katika umoja wangu.
Eh, mandazi yako hapa. Eh, mandazi yako. Za size basi.
Mandazi.
Ni nzuri lakini sio sana. Pasta ni
Mandazi.
Sawa. Pasta, ni kwamba ndugu yangu huyo hapa alikuwa mzima kabisa, alikuwa salama, lakini nashangaa kwenye pitapita zangu nimemkuta jalalani.
Jesus Christ.
Ndio nikaona sio vibaya nikimleta kwako umfanyie maombi, kwa kuwa ndugu yangu anahitaji msaada wako.
Najua ndugu yako anahitaji msaada wangu, na Bwana naamini atatenda kazi yake. Hebu kaa kule tuombe kidogo. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru maana wewe muweza yote. Maana umenipa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Na amuru pepo hili litoke katika jina la Yesu Kristo. Pepo toka! Na kuamuru katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Maana umenileta dunia hii ili nitende kazi. Nitoe nikanyage nge na nyoka katika jina la Yesu Kristo. Bwana mabwana, uwepo wako mahali hapa naomba utukuke. Uwepo Bwana wako naomba utamalaki Yesu katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Na kuamuru pepo toka, maana tuwezi bila wewe. Asante kwa maana wewe umetenda kazi. Asante kwa maana wewe ni mwenye uweza. Acha sifa na utukufu unastahili wewe Bwana. Leo umeonyesha uwezo wako. Bwana, tenda kazi yako, uwepo wako uwe mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Asante. Pepo hiyo naliamuru kutoka katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Nakuomba na kushukuru. Asante Yesu. Amen.
Amen.
Jesus Christ. Kijana, naomba usimame.
Umetokeaje jini hivi?
Tulia kijana.
Tulia.
Mbona niko hivi?
Nadhani kwa muda huu hauwezi ukaelewa. Lakini ningeomba ukae chini. Yes.
Chapombe na Tiro wako wapi?
Nimekuambia naomba utulie. Nadhani hauwezi ukaelewa kitu chochote, nitakwambia kila kitu. Sawa. Kifua.
Naam.
Naomba waite hao waliowataja Tiro na Chapombe waje hapa.
Sawa pasta, nakuja nao. Sawa.
Daudi.
Naam pasta.
Mshukuru Mungu sana.
Ndio.
Na ndio maana siku zote nawaambia vijana jikite katika mambo ya Mungu.
Hilo.
Ah, kichaa huyu kichaa. Huyu kichaa anakuja kufanya nini nyumbani kwako pasta? Unakuja unamleta mtu kama huyu hapa. Huyu si mavi tu. Huyu mavi. Eva, usiniguse nitakupiga bonge la kofi.
Wewe tafuta sana wewe.
Unamtafuta nani wewe kichaa? Nini na wewe hata nini?
Kijana naomba ukae.
Tunakaa lakini kichaa toka nje. Nasema toka nje katika jina la Yesu. Naweza nikakukemea mapepo. Mimi nikae pembeni na kichaa. Mimi nakaa pembeni na kichaa. Mimi huyu. Afadhali nikae chini. Mimi na kwa heshima yako pata. Hata nishike paka. Mheshimiwa.
Nadhani siku moja amkutegemea labda tunaweza kukutana kama jinsi ambavyo tulivyokutana kwa siku ya leo.
Ndio.
Ndio.
Niseme Mungu ni mkubwa sana.
Yes.
Daudi.
Naam.
Mshukuru Mungu sana kwa maana yeye anaweza. Nisikilizeni vizuri. Daudi sio kichaa tena.
Kichaa nani? Huyo mimi nimempa dawa. Yaani ni siri bwana. Mashona mdogo.
Nadhani
nini?
Ndio. Daudi, nadhani wewe ulikuwa mtu mwenye huruma sana. Ukataka kile kidogo ambacho ulichokuwa nacho ule na ndugu zako, mpaka ukatoa kule ambapo ulipokuwepo. Lakini wenzako walitaka kile ambacho ulichokuwa nacho wakichukua wawe nacho, na ndio maana walienda kwa mganga kupachika ugonjwa wa kichaa. Lakini Mungu ni mkubwa sana.
Hey. Huyu kweli nilimpa nani? Nilimpa dawa. Ni siri, ni siri. Jalalani kule.
Leo hii unaniita kichaa.
Toka nyumbani leo wewe unaniita kichaa.
Anashona mdomo.
Daudi.
No pastor, siwezi nikawasamea. Siwezi nikawasamea pastor. Tulipotoka ni mbali nao. Mangapi yenye nimewafanyia?
Umepona ndugu? Tusamehe ndugu yetu.
Tumetoka milimani tu. Mlikuwa mnafanya kazi kila siku.
Ndio. Huyo pastor, huyo ndugu anatupenda sana.
Haiwezekani na haitowezekana kamwe.
Daudi.
Tusamehe.
Naomba usamehe ndugu zako kwa maana walikuwa hawajui kitu ambacho
Tamaa
Ilikuwa tu tamaa tu ya kidunia.
Ni shetani katupitia.
Daudi, kumbuka Mungu ni mkuu sana. Na ndio maana akakupa uponyaji.
Pastor.
Na mwanadamu yoyote ni yule ambaye anayekosea pia akiomba msamaha anasamehewa.
Daudi.
Pole.
Daudi, tusamehe.
Tumekosea. Kweli tulikupa madawa kachanganyikiwa.
Pastor. Ni jambo gumu. Hao ni wenzangu ambao tuliishi nao kwa maisha yani ya kusikitisha sana.
Ndugu yetu.
Kwanza nimeshangaa leo wenyewe kama
Daudi, nadhani ndugu zako wanakuomba msamaha. Naomba wasamehe.
Samehe ndugu yetu, ni shetani tu.
Naomba tusimame tumshukuru Mungu.
Sawa pastor. Sawa pastor. Nimewasamehe. Lakini walichonifanyia sio vizuri.
Daudi, usiseme tu kwamba nimewasamehe. Wasamehe kwa moyo mkunjufu kabisa. Nadhani unasikia.
Ndugu yetu, tumefanya makosa.
Sawa, nimewasamehe.
Tufunge macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru maana wewe umetuponya na umetuongoza mpaka leo hii. Msamaha umekuwepo hapo kwa sababu yako Yesu Kristo, maana wewe ndio umeandika watu wasameheane mara 70 mara 70 kwa siku. Nakushukuru maana wewe ndio mweza wa yote, katika jina la Yesu Kristo. Amen.